Niwakaribishe Tanzania na niwashukuru. Mwezi wa kwanza nadhani tumekutana na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo wa DRC tukiwa Ujerumani, na hoja ya eneo tulizungumza kwa kirefu ilikuwa ni kuimarisha ushirikiano kati ya nchi zetu mbili. Katika hii la muhimu ni kuangalia nini Tanzania itapata kutoka DRC na nini DRC itapata kutoka Tanzania, na hapo ndipo panapojenga mashirikiano yenyewe. Na katika kutekeleza hilo, tunashukuru kwa msimu uliopita, kwa mfano, tumeweza kuzalisha asilimia 128 ya chakula. Kwa hiyo tuna asilimia 100 kwa ajili yetu, lakini tuna asilimia 28 kwa ajili ya majirani zetu na ndugu zetu. Na nikuhakikishie kama mtakuwa na mhitaji wa bidhaa tunazohifadhi ikiwemo mahindi, tuko tayari kushiriki kuwafanya mpate kwa kiwango ambacho mtaona inafaa, kwa sababu hiyo itakuwa ikitekeleza maagizo ya viongozi wetu, lakini na malengo ya nchi ya kuhakikisha tunafanya watu wengine wote wafurahi kwa uwepo wa nchi hii na uwezo wa wananchi wetu kujituma kujibidiisha katika shughuli za shamba.
We are very happy and surprised by the warm welcome that we receive. And on my behalf and behalf of the entire delegation, I would like to thank you and your team in that regard. If you may allow, I'll just to extend the message, which is the reason why we are here, because our DRC President Tshisekedi was the chairman of African Union when the Free African Trade was agreed. He was driving it. So our president believed in that, and that's why he has given the region in terms of trade and even in terms of transfer of technology. And I would like to once again emphasize the needs of our two countries to work together through the leadership of our presidents and to insist that we are looking forward doing business with our brothers and sisters, and we now hoping to have a good news in a very short time. Thank you, Excellency.
Thank you. Thank you very much. Asanteni sana.
Thank you.